Basi kwa kifupi pia tusikie sauti ya mchungaji Raphael Mwakasege. Karibu mtumishi wa Bwana.
Leo tataja tu kwanza mambo manne. Namba moja, jinsi ambavyo kongamano lilivyo, kongamano la uamsho na urejesho. Kwa sababu nitaongea na vijana, somo langu la kwanza likiitwa Facing Your Destiny, kuikabili hatima yako. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya 58 mstari wa 9, inasema your light shall raise up again, nuru yako itaangaza tena. Utukufu wa Bwana utakutangulia na haki ya Bwana itatangulia mbele yako. Kuna watu wamedhulumiwa haki zao, lakini haki yako itatokeza tena. Haleluya! Na achilia upako na neema juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwamba chochote kilicho haki yako kitatokeza tena. Ina namba 2 yake, stand to conquer, simama kushinda. Zaburi 91 mstari wa 15 anasema utamkanyaga simba na mwana simba, joka na nyoka kwa miguu yako. Lazima usimame kushinda. Face your destiny, kabili hatima yako.
Ninawakaribisha katika kongamano kubwa
la vijana
la urejesho na uamsho.
Ni kongamano kubwa sana la kimataifa ambalo halijawahi kutokea.
Imeanza leo Jumapili ya leo tarehe 5 mwezi huu wa 6 mwaka 2022.
Kwa kweli leo tumepata vitu vingi vingi sana.
Kongamano ambalo liko hapa Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God.
Tutakuwa na bishop wetu ambao ni Rose Mgeta
na mchungaji kutoka Kenya Tim Mwange.
Kutakuwa na mtumishi wa Mungu Raphael Mwakasege,
Richard Ananja,
Elisha Mchovu. Kutokea hapo unapotokea unapanda gari lolote linalofikia Mwenge. Ukifika Mwenge utachukua bajaji ambapo utaambia tu nipeleke kanisani.
Mlima Moto Mikocheni B.
Hili kongamano litaanza kuanzia majira ya saa 8.
Itaisha Jumapili ijayo, itakuwa ni tarehe 12 mwezi huu wa 6. Yaani usikose.